Kaskazini A mna hazina,
Lakini
tunashinda kuitumia hazina hiyo,
tuna
tunashindwa kuitumia hazina hiyo mpaka tushaondoka. Alikuwapo hapa, alikuwapo hapa, wapi?
ndo alikuwapo tena. Ni lazima
Lazima uweke malengo.
ukiondoka
Wewe nani atakaa?
Nabii Zakaria
Zakaria alayhi salatu wassalam,
mwanzo,
mwanzo wa sura Maryam.
Nabii Zakaria,
Zakaria, sijui nimemzungumza sana, sijui nitoe dakika ngapi mpaka adhana hapa.
Nabii Zakaria
Zakaria alayhi salatu wassalam
amemlea
amlea mama Maryam.
asli
Asli Maryam kalelewa na Zakaria. Maryam binti Imran,
Maryam mama
yake Hanna bin Faquda.
bwana
Bwana Imran alifariki kabla hajazaliwa Maryam. Maryam mamake Isa alayhi salatu wassalam.
alipokufa
Bwana Imran,
mama
Maryam ana tumbo, kwa maana ni mimba, akanadhiria maneno haya ambayo yamechukuliwa na Mwenyezi Mungu, tumetiliwa ndani ya Qur'an kwa malengo.
idh qalat
Imra'atu Imran
rabbi inni
inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul 'alim. Falamma wada'atha
qalat rabbi
rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa min dhurriyyatiha min ash-shaytani ar-rajim.
fataqabbalaha
Rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria kullama dakhala 'alayha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqan
qala
ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min 'indi llah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Hunalika da'a Zakaria rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka antas sami'ud du'a.
aya
Zinaendelea zimo katika sura Ali Imran. Omba Zakaria kwa kuona utukufu wa Maryam, na mimi nipe mtoto kama huyu au alokuwa na uelekeo wa huyu.
kaomba
Fanadathu malaikatu wa qaimun yusalli fi mihrab anna Allaha yubashiruka bi Yahya.
ame
Kaa anasali, Allah akampa wahi, unapata mtoto sasa Yahya.
qala
Rabbi anna yakunu li ghulamun,
katika aya
Surat Maryam, wa kanat imraati aqira wa qad balaghtu min al-kibari itiya, kwa sababu Surat Maryam na Surat Ali Imran zinakwenda pamoja. Qala kadhalika qala rabbuka wa alayya hayyinun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Nimetoka kwenye Maryam na Ali Imran, nimekuja kwenye Maryam. Qala rabbi ij'al li aya qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya qul alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza.
fakharaja ala
Qaumihi min al-mihrab fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa 'ashiyya. Ya Yahya khudh al-kitaba biquwwatin wa ataynahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran 'asiyya wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Kisa hichi ukikianza katika sura Maryam, Nabii Zakaria baada ya kuona utukufu wa Maryam ndiyo akaomba. Ndio maana aya za mwanzo zikaanza kaf ha ya ain sad Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imra'ati 'aqiran wa qad balaghtu min al-kibari 'itiya. Qala kadhalika qala rabbuka huwa 'alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Fakharaja ala qaumihi min al-mihrab fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa 'ashiyya. Ya Yahya khudh al-kitaba biquwwatin wa ataynahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran 'asiya wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Zakaria alikuwa na malengo, ndio maana akamuomba Mwenyezi Mungu akatuambia katika sura hii, mimi karibu nitaondoka, sijamuona nani wa kukamata baada yangu mimi. Ya Rab, nipe mtoto atakayenirithi mimi na akarithi katika kizazi chako, na mjalie mtoto huyo awe radhi na sisi. Ndio akapewa Yahya. Je, sisi tumeweka malengo gani tukiondoka? Utajiuliza wewe na mimi. Ndio maana Mamanga akaona ni kwetu ni tukamilishe malengo, tumuunge mkono. Juhudi anazozifanya ziungwe mkono, na mimi naziona. Msikiti huu umehuika kwa yeye, nasema si mtakasi, ukweli usemwe. Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, ingawa imekuja kwa makafiri. Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, ukweli usemwe, atakayetaka atakubali, asiyetaka atakataa. Lakini ukweli Kivunge imenawirika kwa kuja baada ya kuwafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka na usaidizi wake. Nasema tena, kaskazini mnazo dhahabu, mnazo hazina, tuzitumieni kabla hatujaondoka. Niache hapa, maana hapa panaongelewa sana na ujumbe bila shaka ushafika, na jukumu langu itakuwa nimeshamaliza, na nitakwenda kuulizwa ulisema, wala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Allah akatupa kazi, mitume wataulizwa na waliopelekewa mitume wataulizwa. Ndio wala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Allah ameapa hivyo, lamu lilqasami wa lamu litawkid. Wallahi tutawauliza walopelekewa ujumbe, na wallahi tutawauliza walopelekwa. Mitume wataulizwa na sisi tutaulizwa. Je, nyie mitume, hal ballaghtum, mmefikisha? Swala dogo kwa mitume, ballaghna. Je, hal ajabtum, yenu tena nyie mmeitikia? Loletwa na mitume mmeitikia? Kila mmoja ataitikia vyake. Aloitikia atasema nimeitikia, asioitikia atasema mimi sikuitikia.
Mazito. Sasa basi, mambo haya hayaendi bure bure, yanataka msaada, yanataka nguvu, na sisi maskini. Basi wale watakaoona video hii wakitaka kuwekeza na mwekezo ambao hauna kufeli huo, kama hiyo aya ilivyokwisha soma katika surati Fatir, na msomaji mmoja hapa amesoma katika surati Al-Muzammil, aya ya mwisho lakini nzito, inna rabbaka huwa a'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara minhu. Hapa wa aqimu as-salata wa atu az-zakata, wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Kile mtakachokitanguliza mbele ya Allah, hicho ndio kitakuwa ni kheri kwenu na kina malipo mazuri kwenu. Baada ya huko, aqimu salata wa atu zakata. Bado sisi tutakuwa hatuna uwezo wa kutoa zaka, bado tuna uwezo wa kutoa sadaka, na sadaka pakuongezwa, pakuweza kuelekezwa mahala kama huko. Utakuta panaandikwa harambee. Sisemi kwamba sitoe harambee za mipira. Mtu anasema mimi na nachukua wachezaji wote kwangu. Ukija kama hapa, mashehe hakujua maskini pa kuwekeza kwenye mpira, egezeni, lakini pa kuwekezwa hasa ni hapa, kama unataka kuwekeza. Ametia thamani Mwenyezi Mungu katika mali hiyo, wakati aliposema katika surati Al-Baqara, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Inatosha hiyo. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Mfano wa wale wanaotoa mali zao kwa ajili ya kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu, kamathali habbatin, mfano wake ni mfano wa chembe moja ya mbegu ambayo ulioipanda kwenye ardhi, ambayo saba sanabi, imeotesha mashuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila chembe limetoa mashuke saba na kila shuke lina chembe chembe saba, mia saba kwa chembe moja. Haikuishia hapo, wallahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu anamuongezea amtakaye katika kutoa kwake na nia yake. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na anajua. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha. Tukitoa tutoe kwa nia safi bila kusumbulia. Basi tunawaambia watakaoona ipo haja ya vyombo kama hivi kuweza kuungwa mkono, waweze kujiendesha wenyewe. Tukiwapa watazila mali wale watazila pesa. Nani kakwambia kwa watazila pesa? Ni jukumu lao, wewe jukumu lao kushatoa.
Na yeye anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na wasiwasi. Wakati mtu alikuwa akijitolea kabla ya kupewa chochote, leo keshapewa uwezo, alafu ofisini uwezo ule kwa maana basi. Usiogope, wenye uwezo tutoe katika sehemu kama hizi.
To establish
Tuko nje kwa kutoa ni hapa.
Mtume sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam,
yeye
yeye ndio alokuwa amekusanya mali zote
na alikuwa
akizigawa kwa mujibu wa alivyotaka Allah Subhanahu wa ta'ala. Innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alayha, imekuja sana fi sabilillah, na kwa njia ya Mwenyezi Mungu bado sasa hivi kusema hakuna panga za kununua watu wakapigana, kwani kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu lazima ununue panga? Zamani ilikuwa hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ano
farasi 100 anapeleka kwa Mtume, anaopanga anapeleka, lakini bado dini ya Mwenyezi Mungu inataka isimamishwe, na wasimamishaji ni sisi, na si kweli kama itasimama ovyo ovyo, lazima kwa pesa.
Mtume
Sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa amri ya kwamba tuchangieni, basi walikuwa watu mpaka wanawake wanapeleka mapambo yao ili yauzwe wapate ipate dini kuja juu. Lakini leo ukisema habari nataka pesa tu, ile nataka ajifaidishe tu, vyombo hivi nataka kuendeshwa, itaendeshwa na nani? Jamani, matajiri tujue mwa kuwekeza,
tujue mwakuwekeza
na tujue kinachotufaa hapa ulimwenguni na kitakachofaa kesho akhera.
ni mali.
Malizie, maana mimi msemaji sana,
Nimekuwa
kuwa mwalimu miaka 40 na kwa hivyo mwalimu kwa kusema hautoshi. Yale maneno yeye kwake ndio hobi yake. Kuna watu hobi yao maneno tu.
kuna basi
Nimalizie kwa kusema juhudi zinazofanyika kimikoa, kiwilaya, ipo haja ya kutupiwa jicho.
na kwa bahati
Angekuwa mgeni rasmi yupo, na yeye ningemwambia akatutafutie watu, kwa sababu mkono wake mrefu kidogo, na bila shaka salamu hizi zitafika.
wakati yeye
Ndio alioambiwa mimi mgeni rasmi, mimi ambaye niseme tu na yangu nishasema,
matatu nimesema,
sema zaidi, nafungia kwa sababu adhana ishaingia.
nafungia
Pia kwa kusema, kwanza nampongeza Maalim, na kuna fani nyingi mimi nazitaka kwake,
na nitamfuata kwa wakati na miani, ingawa
atakataa kunisomesha, na hakika hivyo atakataa,
lakini
na yeye ajisome asome kwangu, kuna fani mimi nazo yeye hana, mimi sitokataa kumsomesha, na mimi nikimwendea na hakika atanipokea, wala sijaona hata hichi mali ukijui,
kwa sababu
sababu
wa fawqa kulli dhi ilmin,
alim. Sura Yusuf inasema hivi,
wakati
Yusuf alayhi salatu wassalam alipofanywa njama yule ndugu yake abaki pale, ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia
ndio kama
hivi, tumempa mbinu Yusuf ili ambakishe ndugu yake. Ma kana liyakhudha akhahu fi dini al-malik illa an yasha narfa'u darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kumnyanua daraja tumtakaye, na kila mwenye ilmu basi ajue kuna lomzidi, mwisho inafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
kwa hivyo
Usijione wewe unajua sana ukamdharau alokuwa chini kabisa. Mimi sina tabia hiyo, naweza kusoma kwako na ukanifundisha na nikakubali kufundishika.
nilichokuwa sikijui
Na haki ya kukitafuta, na ninachokijua na haki ya kukitoa.
Kisa
Kidogo ambao kinafungia hicho kwa dakika 4-5.
Nabii
Musa alayhi salatu wassalam aliulizwa na wana Israeli, man a'lamu an-nasi min bani Israil, nani anajua zaidi katika umma wa nabii wa sisi wana Israeli?
Akajiona
Na yeye ni mtume, akasema ana a'lamu an-nasi min bani Israil,
mimi
najua zaidi katika wana Israeli. Allah akamaati akamgomba Musa, umefanya sivyo,
kuna
wanaojua mambo ambayo nimewapa ya ndani wasikakupa Musa. Ndio maana utakuta katika sura Al-Kahf, ambayo sura inasomwa kila Ijumaa, imekuja kisa hichi kuweza kutuambia kwamba usijione una elimu ukajiona wewe tu hakuna mwingine, sivyo?
Na ndio
Elimu za siku hizi, ukishapata kidogo basi wewe tena unaranda, nani anaojua kuliko mimi? Nani anaojua kuliko wewe? Kuna mtoto mdogo anakufundisha.
Usirande,
Usirande ukaona watu wote hawajui. Nyamaza uliokuwa hujui, wala taqif ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal afida kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Nabii
Musa alayhi salatu wassalam alipojibu mimi najua kuliko watu wote katika wana wa Israeli, akaambiwa na Allah, Musa hujui, nenda katafute elimu. Ndio maana utakuta katika sura Al-Kahf kipande hicho kikubwa kinasema, idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain am amdhiya huquba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba falamma jawaza qala lifatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala ara'aita idh awayna ila sakhrati fa inni nasitu al-huta wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa fawajada 'abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra qala satajiduni insha Allahu sabiran wa la a'si laka amra qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka min dhikra. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra qala lam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra qala la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra qala lam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni 'udhra. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa'abaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faqamahu qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra qala hadha firaqu bayni wa baynika sa'unabbi'uka bita'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Hichi ni kisa cha Musa.
Twendeni tukafungueni
Katika sura Al-Kahfi tutakuta. Kwa hivyo lazima pawe mwalimu, pawe na mwanafunzi, ndio ilmu unaweza ukapata.
Leo
Kusoma kwetu, basi kisha soma kwenye mtandao mimi, basi nishakuwa mwanachuo. Bado
piga goti kwa
walimu. Kazi kwetu, vipi tutapata elimu? Mwenyezi Mungu tujalie, utufungulie elimu inshallah.
Kwa hayo
Machache wala si machache, ya kiasi wala si kiasi, yako mengi zaidi. Tukipata nafasi wakati mwingine tutaambizana. Wasalamu.